Hali gani mpenzi mtazamaji wa Sijua Media 2025, uko nami Ebeneza Bernard ambaye nitakuwa nawe katika kipindi cha michezo, lakini tukiongelea sana Sport Talk. Ni kipindi ambacho tunakuletea taarifa zote za kimichezo ndani ya nchi na nje ya nchi. Siku hii ya leo tunaenda kuongelea kikosi ambacho kimeitwa Taifa Stars kwa ajili ya kucheza na timu zingine ambazo zinaelekea katika michuano ya kombe la Afrika. E bwana, niko na mchambuzi wangu hapa anaitwa Tamimu aka unaweza kumuita attacking defender. E bwana Tamimu, karibu sana katika kipindi chetu cha Sport Talk.
Shukrani sana.
E bwana, kuna kikosi ambacho kimeitwa Taifa Stars ambacho kinaenda kucheza mechi za Kiafrika, kwamba unaonaje kile kikosi ambacho kimeitwa na kuna nyota wengine ambao wameachwa ni maarufu sana, wameachwa hawajaitwa?
Kwangu mimi naweza nikaona wachezaji wameachwa kwa sababu tuna AFCON ambayo inakuja hapo mbeleni na sisi ni mojawapo ya timu ambao tumefuzu mashindano ya AFCON, na haya ni maandalizi ya kujiandaa na AFCON, na ukizingatia kundi letu lina timu ndogo sana, watu kama wakina Nigeria, watu kama wakina DRC. Ni watu ambao wana uwezo mkubwa wa soka, wana wachezaji ambao wanacheza mataifa ya Ulaya na viwango vikubwa, ambao wana uwezo wa Ulaya. Kwa hiyo kuwaacha miongoni mwa wachezaji kama Mbwana Samatta, Novatus Dismas pamoja mtu kama Kelvin John, Adolf Clement Mzize, Adolf Mtasingwa ni pengo, kwa sababu tunataka tukajenge timu ambayo iwe ni timu ambayo tutakwenda kuitumia katika hayo mashindano.
Clement Mzize.
Yaani huu ni mwanzo tu wa kuandaa kikosi chetu kilichokwenda katika mashindano. Lakini so far kwa sababu mwalimu mwenyewe ndo anayejua falsafa yake ambayo anataka kuitumia na katika AFCON ambayo inakuja mbeleni. Kwa hiyo sisi hatupaswi kujaji sana na kutokumwacha kwa sababu anajua project ambayo yeye anaiandaa kwenda kuitumia katika mashindano yanayofuata, kwa sababu ana vijana wengi ambao wamewaita na wachezaji ambao wanafanya vizuri katika timu zao walizotoka, watu kama kina Faisal Salum na watu kama kina Abdulrazak Hamza, Dickson Job. Kwa hiyo sina shaka sana na kikosi ambacho kimeitwa, ila tu shaka yangu zaidi ni wachezaji ambao wana experience kubwa na wanacheza mataifa ya Ulaya, ikiwa mtu kama Mbwana Samatta, Novatus Dismas pamoja na David John kuto kuhusishwa katika kikosi hichi ndo shaka yangu, kwa sababu kuwa na wachezaji kama hawa tumepata experience kubwa, uwezo wao na confidence ndani ya uwanja, kwa sababu mchezo wa mpira wa miguu ni moja ya mchezo ambao unahitaji confidence, experience pia na uwajibikaji ndani ya uwanja. Mtu kama Mbwana Samatta tunajua ni mchezaji kiongozi ambaye ana uwezo wa kuiongoza timu katika mashindano yoyote yale, hata kama tukiwa tuna pressure ya staili hiyo.
E bwana, hayo ni baadhi ya mawazo ambayo alikuwa nayo mchambuzi wangu Tamimu. Asante sana kwa kuwa pamoja nasi katika kipindi hiki na endelea kutufuatilia pale mjini YouTube katika chaneli ya Sijua Media 2025. Asante sana.